Jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahimu alayhi salam.
Hazrat Yusuf alayhi wasallam.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
1.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madian.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrat Haruni alayhi salam.
Taja jina nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu alayhi salam.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumefika katika kambi ya Mlima Sita na wanafunzi wenzangu hapa mbele, naomba ajitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Halima Yeremia toka tawi la Mwongoli.
Mambo gani Qur'an tukufu imehimiza mara 700?
Kumwabudu Mungu kwa kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Kalimullahi,
Kalimullah maana yake nini?
anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hadhrat Ibrahimu.
Khalilullahi,
Nini maana ya Khalilullah?
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini maana ya neno Habibullah?
kipenzi cha Allah,
Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu wajifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada hiyo inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi wasallam.
Hazrat Shuaibu alayhi salam alitumwa kwa mji gani?
Madian.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Nabii Hudi alayhi wasallam.
Ushindi wa vita vya Khaibar ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hazrat Ali alayhi wasallam.
Hazrat Fatima alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hazrat Yakubu.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusufu.
Hazrat Ishaq.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahimu alayhi salam.
Hazrat Yusuf alayhi wasallam.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
1.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madian.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrat Haruni alayhi salam.
Taja jina nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu alayhi salam.
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Safina, meli kubwa.
Dhambi gani ilimpelekea mpaka shaitani ameitwa shaitani?
Kiburi.
Watu wanaotumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anawahitaji.
Ndugu wa Shetani.
Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija.
Wakati jamaa zake walipopata taarifa kwamba Zaidi yuko Maka, basi baba yake mzazi na baba yake mdogo wakaja na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tafadhali mpe uhuru mwanangu, tuko tayari kukupa unachotaka. Basi Mtume akasema, mbona mimi nimeshampa uhuru kitambo sana, anaweza kwenda popote apendapo. Hapo baba yake akamwambia, twende zetu mwanangu. Zaidi akasema, baba, unanihurumia sana, lakini hakuna nimpendaye zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na kumwacha yeye.
Nini kilikuwa kimetokea Zaid bin Haritha kabla ya kumfikia Mtume?
Alitokana na kabila la Kikristo aliyefanywa kuwa mtumwa katika vita fulani na aliuzwa na watu kadhaa. Aliamua kuishi kwa Bi Khadija ambaye alimpa Mtume pamoja na mali zake zote.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai Fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.